Inahitaji kufanya kazi kwa karibu sana na taasisi mbalimbali na hasa taasisi za kidini. Tunapenda sana kufanya nazo kazi kwa karibu kwa sababu taasisi za dini zina majukumu muhimu sana. Ukiacha jambo la kusaidia katika kuleta amani kwenye nchi yetu, lakini taasisi za dini zimekuwa na mguso mkubwa katika kuendeleza huduma za jamii. Kwa hiyo serikali siku zote imependa kushirikiana sana na viongozi wa dini, na hata sisi katika wilaya ya Mkuranga siku zote tumependa sana kushirikiana na viongozi wa dini. Kwa hiyo nikiangalia nikipima 2019 na mpaka sasa hivi karibu miaka miwili tu labda na nusu, lakini mmeigusa jamii kwa kiasi kikubwa namna hiyo. Hongereni sana, hongereni sana, kwa sababu najua kwenye wilaya yetu tunazo taasisi nyingi za dini, tunayo madhehebu mbalimbali, na tunajua namna ambavyo tunapokuwa tunaanza huduma hatua kwa hatua. Hata mimi mwenyewe ni muumini pia, najua kule kwenye dhehebu langu namna ambavyo.
Ndipo ikanijia ndoto ambapo niliona kundi kubwa la watu ambao walinijia wakiwa na mwonekano wa kukata tamaa, watu wasio na matumaini. Ndipo nikasikia sauti ikisema, tazama mwanangu, na kujua nimekuchagua kwa mapenzi yangu mwenyewe. Tazama mbele yako nimewaleta watu. Watu hao ni maskini, watu wasio na thamani mbele za watu wengine, watu ambao wanahangaika bila matumaini, watu wagonjwa, walemavu, maskini, wasiotamanika. Hao ndio niliowaleta mbele yako. Kabla ya kupata ndoto hii, nilikuwa na falsafa ya huduma ya kwamba mtu akifanya huduma kwa mafanikio anakuwa ni yule ambaye ana wafuasi wanaojiweza, wafuasi wenye pesa zao, wafuasi wenye vyeo vyao, wafuasi mameneja na watu wazito wazito nchini. Lakini siku hii nilipata taswira nyingine na maana nyingine ya maana ya huduma. Hivyo basi, ile sauti kaniambia kwamba wapokee.